Bana, straight mpaka sayansi Kijitonyama, tunaendelea kuchukua maoni kuhusiana na jezi mpya ya mnyama. Stick around kuweza kujua mspanic bana. Ni jukumu letu kuweza kuwacheki watu. That's why tunasema hii ni mwendo kasi, kasi zaidi ya kasi tunaoana hapa hivi nje ya uwanja wa Posta Kijitonyama. Simba mnyama shwari.
Ya, shwari shwari shwari.
Bana kwema.
Ah, kwema ise.
Naona uzi umekaa mahala pake bana.
Uzi wenyewe unauona mzee baba, uzi wenyewe unamuona kabisa, uzi mwenyewe kabisa. Hivi sio vijora.
Lazima wajue kutofautisha.
Ah, wajua kutofautisha kabisa, hiki sio kijora. Huu ni uzi kabisa.
Nini hicho? Sio vikijora.
Ah, hizi sio kijora hiki.
Vijola ni wakina nani sasa?
Ah, vijora vipo mtaani huko tunaviona tu, furu misukule kama kawaida tu, vya kijani, njano kule tunaviona tu.
Si vile vya kijani, njano,
Rangi, unaambiwa rangi?
kijani na njano, si ndio vijola vile?
Vijola.
Uzi wa mwanaume huo.
Misukule kibao tu.
Huo ndio uzi.
Yeah?
Vile vijola tu, yale maneno tu.
Yeah?
Manara sikaenda kule. Kule kaenda kuongea Yanga yao maneno. Simba si mpira.
Tunaambiwa mmewekewa bana, Vunja Bei kajiweka, Mona yuko pale, bado mmerudi kwenye matangazo. Matangazo tunayaona.
Hata Ulaya. Jezi inayofanya watu wanaofanya vizuri wanakuwa na wadhamini wengi.
Yeah? Wanaofanya vizuri.
Wanaofanya vizuri wanakuwa na wadhamini wengi. Sasa wao walikuwa tuandike nini sasa? Wao sio wana mtu mmoja tu. Wengine tunasikia majina.
Viberiti mara sio nini.
Sisi tuna mtu mmoja na anafanya kweli. Yaani wao wako sijui watano, sisi tuna mmoja.
Alafu kingine kwa wale ambao wanasema kwamba jezi imejaa makorokoro, sisi tunasema makorokoro tumeyakubali kwa sababu tumebeba ubingwa mara 4 mfululizo na haya makorokoro tukiwa nayo. Sasa inabidi tufanye uchunguzi. Kama haya makorokoro ndo yale yanayoleta ubingwa, inabidi makorokoro yaongezewe kwa sababu yametupa raha na tumeyaona. Ndo hilo.
Yaongezewe.
Yaani kama yenyewe ndo yanatupa ubingwa, yanatakiwa yaongezewe ili tuendelee kubeba ubingwa zaidi. Sisi tumeyakubali.
Hatari sana.
Tumeyakubali. Vunja Bei tumemuelewa na tunamshukuru kwa huu uzi aliotuletea. Hii baba, huu ni uzi na hisi unauona. Hebu angalie kwanza vizuri.
Lazima ujue kutofautisha.
Unaiona hii sabuni ndio inatakiwa inafua huu uzi.
Ehe. Yeah?
Hii sabuni ndio inatakiwa inafua huu uzi. Mo 29 tumeielewa.
Mmeelewa.
Tumeelewa.
Mmeipenda wenyewe.
Tumeipenda wenyewe na tutakufa nayo.
Hatari.
Hatari baba.
Wanasema majina mengi ya wadhamini yanawapa uzito. Eh?
Mimi nasemaje, uzito huu ambao wanausema ndio umetupa ubingwa mara 4 mfululizo. Sasa tunataka kikombe cha 5.
Bana, leo kulikuwa na swala la kuvuja kwa jezi, wakasema kwamba bana litawaribia biashara wana Simba, lakini pia Takamwaga naye akasema kwamba hili litaleta uhasama mkubwa nje ya utani. Walivujisha jezi, lakini wana Simba hamjateteleka pia. Ilikuwaje, mlipokea taarifa za kuvuja kwa jezi yenu?
Wale wanahangaika tu, wale wanahangaika. Umesikia utopolo? Utopolo wanahangaika. Wafanye wanavyojua, wamemchukua Manara, sisi tuko pale pale, hatujaongea chochote. Tumeenda taifa pale. Siku ya wananchi. Nini kimetokea? Manara hajaenda kubusu goli. Hajaenda kubusu goli. Hilo ndo kapelekea balaa sasa. Ni mengi yataingia. Mengi yataingia. Yaani Manara kile kirusi wao hawajui. Kile kirusi. Yaani kile kirusi. Wataumia.
Na labda mimi nizungumzie kuhusu kuvuja kwa jezi. Unajua kibiashara inatusaidia hata sisi Simba kuuza jezi zetu kwa sababu watu wanakuwa wana hamu ya kuangalia ni kitu gani kimevuja. Sasa katika kufuatilia mwingine anavutiwa, ananunua, na ukiangalia saizi mpaka Simba Day itakayo kuzoea inazungumziwa ni Simba tu. Simba tu, na sisi hicho ndo tunachokitaka. Na katika hilo viongozi wa Simba wamefanikiwa. Sisi ndo tunataka Simba iwe inatamkwa daily. Hamna kingine. Saizi vile vile vijora vyao saizi havisemwi. Saizi anayesemwa ni Mo Vunja Bei, uzi mkali. Tunashukuru sana. Makorokoro nimesemaje? Haya makorokoro kama ndo yanaleta ubingwa, inabidi baba tuyaongezee. Au wewe unasemaje?
Mimi
Anatakiwa yaongezewe kwa sababu gani? Faida tumeiona. Wale wanaosema sijui jezi ya mpira wana nini zaidi ya mapinduzi wana nini? Hamna lolote. Sisi tunashukuru kwa kweli.
Babu kana uelewe, Simba kaburuza timu nne. Kawabeba watu wanne kawapeleka kimataifa ujue. Na hao utopolo tuko nao. Wanaosema sisi kwamba jezi zetu bango. Hilo bango hilo ndio limewakusanya wao, tunaenda nao.
Sisi tuna watu, sisi tuna Mungu.
Sisi tuna
Sisi tuna Mungu. Nasikia Simba bana ndo slogan yenu.
sisi tuna Mungu na tuna watu vile vile. Umeona?
Hatari sana bana. Zanaco aliletwa na Yanga, lakini nasikia wana Simba bana mnasema nyie ni wakali wa dimba na mnawashusha Al Ahly. Hiyo imekuwa hatari sana.
Baba, sisi mimi ninavyokuambia hivi, unasikia? Mimi narudi pale kwenye pointi ya mwanzo. Haya makorokoro yameleta faida.
Al Ahly anakuja au simaona zana na Yanga tunawaambiaje? Hiyo ndio level ya kimataifa. Wale walikuwa wanaenda airport wanaenda kupokea watu, si ndio eh? Na angalia juzi, game ya juzi wameshindwa. Sasa ndo tunawaambiaje? Hiyo ndio level ya kimataifa. Sasa tushawabeba wakapige kazi, na hapa Al Ahly anashuka na kwa Mkapa anajua kilichomtokea hapa, ngoki mtu
Wananchi walikuwa hawajazoeana baada ya jana Mayele amesema wapewe kama wiki mbili hivi, siku 14 wakae sawa na mtashuhudia balaa lao.
baba. Kongo ya kwao ni sebene tu, haya mengine watu wachie Simba, kwao ni sebene tu. Kwao simuona juzi jana timu ya taifa wamefanya nini? Tumeenda pale kwao, tumechukua pointi yetu moja, tunarudi tunawangoja. Siku wakija wakitia mguu ndio tutawafundisha kwamba hapa Tanzania ndugu yangu ukishatia mguu kwa Mkapa ung'oki. Huyo Al Ahly anayekuja huyo hapa anatakiwa ni mwenyewe anajua kwanza kilichomtokea. Kwa hiyo hapa Al Ahly analiwa.
Analiwa.
Hey.
Anakwisha bana. Neno moja kwa Baba Levo, anasema mmewekewa hadi Mo Foundation hapa chini kidogo ya kiuno bana. Namna gani bana wanyama?
Kwani wao wanatakaje jamani, wanatakaje?
Mnaikalia Mo Foundation.
Bwana, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Yaani Mo katika Simba ndo kila kitu.
Kila kitu.
Yaani yule kaingia miguu miwili, hajaingia nusu nusu kama mwenzie. Mo kaingia miguu miwili. Umeona eh? Huyo GSM kaingia pale, mara wachezaji anawalipa kimafungu mafungu. Mo analipa yeye kama yeye. Na naongea. Yanga msimu huu Manara aliwaambia ujue Simba itachukua back to back miaka 10. Lakini hilo Yanga hawajalijua. Msaliti wao ndo ameenda kule. Sisi tunapita mule mule. Taarifa sisi atatupa Manara. Tunawamaliza miaka 10. Miaka 10.
Haya bana, mwenye uzi wake, neno la mwisho kwa watazamaji, lakini pia wapenzi wa Simba Sports Club, ukiwa ndani ya uzi wako bana, wewe ndo balozi wa ile eneo, nimekupa ubalozi.
Bwana, mimi Simba anasema mwaka huu tutambe, tutanyanyua kwapa. Mhuu tunaokwenda msimu wa 5. Bado misimu mingine mitano wana Simba tunanyanyua makwapa. Mimi niseme kitu kimoja, nawapenda Simba, Simba tunapenda nawaambia tuungane ili tuweze kutimiza lengo letu la kubeba ubingwa wa 5. Simba nguvu moja.
Haina noma, shukrani sana bana. Hapa ni kutoka Posta Kijitonyama, ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba wanaendelea kutamba na uzi wao bana. Mimi sina neno kutoka hapa, nyuma ya camera director MK John Monga, we out.
Simba wapata hizi hapa jezi. Umeziona hizi? Kapa hawa hapa. Umeona jezi hizi hapa? Si ndio jezi hizo, si ndio hizo?
Ndio.
Ni zenyewe sio zenyewe.
Mule
Si ndio zile zile? Wamekopi, si ndio hii Tunisia kapa?
Tunisia ndio.
Sasa mmeona. Kwa sasa Simba ni kazi yao ni hiyo hiyo. Ni kunyankula nyankula mara huku anakopi kopi vitu na nini. Da Young African tuko vizuri na tunawasubiria. Tushawaambia tunachukua kombe kabla timu 10, mechi 10 hazijachezwa.